Mtakubaliana nami kama tulivyoona wote kwamba mwaka jana tulifanikiwa. Tumegusa watoto wengi sana. Na leo kipekee, japokuwa nimeitaja JKCI, naomba nishukuru uwepo wa Dr. Naiz. Marathoni ile kama tulivyoona mafanikio yake ni kwamba watoto 100 waliweza kufaidika na tulichanga shilingi milioni 200. Wakati tunatoa ripoti hii kwa wabia wetu wakubwa ambao ni Sanlam, moja walitupa challenge. Wakasema kwa mafanikio yale tena mlifanya bila kujua, manake mlifanya kama trial and error. Sisi tungependa mwaka unaofuatia ambao una mwaka huu, then tuweze kufanya mambo makubwa. Kwa kweli Sanlam Insurance walitushika mkono, walianza kwanza kwa kutukutanisha sisi na Sanlam, wale waandaaji wa Sanlam Marathon kule Afrika Kusini, ambao walitupeleka shule kupitia online kwa sababu ya COVID hatukuweza kusafiri. Wakatueleza jinsi marathon zinavyotengenezwa kiprofessional kabisa, na pia wakatueleza umuhimu wa sisi kuipeleka marathon hii na kuwa ya kimataifa na faida zake ambazo nitazizungumzia baadaye. Ulimwengu wa sasa hivi umeshuhudia kwa kiwango kikubwa mchango wa michezo katika uchumi na katika maisha ya wanamichezo na taifa kwa ujumla. Lakini sambamba na wanamichezo, nchi ambazo zimebahatika kuandaa mashindano makubwa yenye kuvuta hisia za wanamichezo na mashabiki wengi duniani kama vile mashindano ya Kombe la Dunia, mashindano ya Olympic na hata mashindano ya mbio za marathon wameweza kunufaika sana. Kwa kuwa kuandaa mashindano ya dunia kunaweza kukawa ni ndoto kwetu sisi, lakini sisi tunaamini kuwa, na naomba nitumie lugha ya Kinyakyusa kidogo hapa inayosema if opportunity does not knock, build your own door. Kwa hiyo kama hatuwezi kupata zile fursa za kimataifa za kuandaa mashindano kama ya Kombe la Dunia, kwa nini tusiwe wabunifu tukaandaa mashindano ya kwetu sisi wenyewe ya kimataifa? Na ndilo hilo ambalo benki ya CRDB inafanya kupitia pamoja na wadau wake kupitia mbio hizi za marathon. Naomba niwaambie kwa furaha kubwa sana kwamba benki ya CRDB mwaka huu inaandaa mbio za kimataifa za marathon. Hivyo katika maandalizi yale tumeweza kuthibitishwa na taasisi kubwa zaidi duniani inayosimamia marathon ambayo ni AIMS, yani Association of International Marathon and Distance Races. Na katika mchakato huu waliweza kutuletea wataalamu mbalimbali. Tulipata wataalamu kutoka Afrika ya Kusini ambao walikuja, walipima maeneo yote yale, waliangalia mambo gani tuweze kuyarekebisha, mambo gani tuweze kuyafanyia kazi, na wao watakuwepo miezi mitatu, yani kuanzia mwezi wa 6, kuhakikisha kwamba yale matayarisho yanafikia vigezo vyote vya kimataifa. Na faida kubwa ya sisi pamoja na wadau wetu kuziweka mbio hizi kuwa ni mbio za kimataifa ni kwamba mbio hizi zitatangazwa katika platform zote za mbio za marathon duniani, na wale wakimbiaji maarufu wanaweza kuja huku bila matatizo yoyote. Na kwa maana hiyo, kama mama alivyosema akiwa Mheshimiwa Rais akiwa Kenya kwamba tunaenda kuifungua Tanzania, mbio hizi zitakuwa katika sehemu ya kuifungua Tanzania kwa kuwa zitasaidia sana kuitangaza nchi yetu nje. Mbio hizi za marathon ambazo zimesajiliwa sasa hivi kimataifa zitafanyika tarehe 15 Agosti na zitafanyika pale pale tulipofanya mwaka jana katika viwanja vya The Greens, na tutakuwa na mbio za kilomita 42.2. Hizi ndio mbio ambazo wao wanazitambua kimataifa. Nilionekana mshamba kidogo wakati wanaongea na mimi, mimi nilikuwa nimekazana na 21.1.
Wakasema hiyo ni half marathon. Full marathon ni 42.2. Na wameshaipima ile njia ambayo baadaye tutaanza kuitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na tumepata 42.2 Dar es Salaam. Tutakuwa pia na mbio za nafikiri ni mbio za waendesha baiskeli za kilomita 65. Tutakuwa na kilomita, na uzuri tulishikiana nao wote wakimbiaji pamoja na waendesha baiskeli pamoja na wale wataalamu kutoka Afrika Kusini kuzipima njia hizi, na wao wote wamezipitisha. Tutakuwa na njia na mbio mbali ya 42 na 65 za kilomita 21.1, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Kwa hiyo nawakaribisha wote, na tutafungua rasmi Jumamosi hii tarehe 15 mwezi wa 5 usajili kwa kupitia kwenye website yetu ambayo ni www.crdbbankmarathon.co.tz. Gharama za usajili zitakuwa kama mwaka jana 30,000 kwa mtu mmoja, lakini kwa vikundi itakuwa ni 25,000, na tunaomba hivi vikundi visiwe na watu chini ya watu 30. Kwamba zawadi za mwaka huu tutawashangaza. Nitamleta mkurugenzi mtendaji na wakurugenzi wenzie wote waje wazitangaze zawadi, kwa sababu zawadi za mwaka huu zinahitaji gunia kuzibeba. Asante.
Naitwa Ombeni Zavara, ni kaimu katibu mkuu Riadha Tanzania. Kwa ufupi, kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Riadha cha Taifa, sisi kwa ujumla tunashukuru, tunafurahi kwa uongozi wa CRDB kwa shughuli hizo wanazozifanya, especially kwa kuendeleza michezo, hasa mchezo wa riadha. CRDB ndio iliyoanza katika mashirika haya ambayo yanatuunga mkono, ndio iliyoanza kuendesha mbio, lakini ile pesa inayopatikana kusaidia jamii ya Watanzania kama tulivyoonyeshwa hapa katika nani. Kwa kweli sisi Chama cha Riadha kinaridhika sana na utawala huu ambao unaendesha mbio hii ya marathon.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.